Naitwa Shabani Kazumba, ni assistant coach katika Tanzania Prison. Tunashukuru Mungu kwanza, kikubwa tumefika Mwanza salama na tunashukuru mapokezi tumepata vizuri, tujapata bughudha yoyote. Awali ya yote niseme mechi ya kesho ni kama mechi ya ufunguzi kwa sababu mechi kesho tarehe 16 ndio tunafungua ligi ya NBC. Kifupi sisi Tanzania Prison tumejipanga vizuri kwa sababu mchezo kesho nadhani utakuwa ni mchezo mmoja tu katika ratiba ilivyopangwa. Kwa hiyo tunakutana na timu ambayo tunaiheshimu, Pamba ni timu ambayo imepambana sana kupanda ligi kuu kwa sababu nakumbuka ilishuka mwaka 97 mpaka kuja kupanda ligi, na waliopandisha kwanza nawapa hongera, wakiongozwa na kocha mkuu alikuwa Makata nakumbuka. Kifupi ni kwamba mechi ya kesho sisi tumejiandaa vizuri kusema kweli Tanzania Prison, lakini tunasema hivi timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu yani NBC tunaheshimiana. Kwa hiyo mimi naheshimu Pamba, siwezi kusema imetoka championship nikasema naidharau. Kwa hiyo kesho tutaingia kwa heshima zote kwa kuipa heshima Pamba kwa sababu tunajua kabisa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini siku ya mwisho tutapambana sisi kama Tanzania Prison, kawaida yetu nje ya uwanja wa nyumbani na ndani ya uwanja tunapambana. Kwa hiyo Mungu akitujalia tukipata ushindi tusherekee wote, kwa sababu mchezo sio uhasama. Hatukuja kufanya mambo ya uhasama. Sisi tumekuja kucheza mpira na mpira utaonekana. Pamba najua ni watu wa mpira kwa sababu wako na mwalimu ambaye ni mzoefu katika ligi, Kopan Konoblavich. Nadhani ni mzoefu katika ligi kwa sababu katokea sajili. Tunaamini wachezaji wetu tuliowasajili ni watu ambao kikosi chetu ni watu ambao tunataka kuja kupambana kupata matokeo ambayo yatatupa katika nafasi zile za juu. Basi imani kubwa, watu wanapenda kugombania nafasi nne, na imani kubwa sisi tunajipanga kuwania hizo nafasi. Lakini kifupi ni kwamba na Pamba nao wamejipanga kwa sababu wamesajili na wamechukua kocha mzuri, na sisi tuna imani kubwa benchi la ufundi chini ya kocha wetu Mbwana Makata, na imani kubwa tupo vizuri na imani kubwa tutaifungua ligi vizuri. Lakini kikubwa hatuwezi, kama nilivyosema mwanzoni, timu zote tunaziheshimu hizi 15 tukiwepo 6 na Prison ya 16. Kwa hiyo mechi ya kesho tutaingia kwa nidhamu kubwa kwa sababu Pamba nao wamepanda ligi kuu, hawako championship tena, wa ligi kuu mwa ligi kuu. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari yote katika uwanja wa Kirumba kupambana na Pamba.
Kuna sajili mpya ambazo mmeweza kuzifanya, pengine kuna wachezaji wote ambao wanatarajia kukosekana katika mchezo wa kesho?
Usajili nadhani tumeufanya, na mimi siwezi kutaja usajili kwa sababu kama kesho nyewe waandishi mtakuwepo uwanjani. Kwa hiyo usajili wetu mtauona uwanjani. Imani kubwa kwamba timu tumesajili timu nzuri na timu ambayo ina vijana wengi ambao wapambanaji. Kwa hiyo kesho na ukija uwanjani utawaona. Na imani kubwa utakija uwanjani utajua kwamba timu ikoje, lakini imani yangu inanipa kwamba wachezaji wote waliosajiliwa Tanzania Prison ni watu makini na wanafanya kazi makini.
Ukilinganisha kikosi kilichomaliza msimu kwa mwaka jana ulikuwepo, ingawa uliingia katikati, na kikosi cha mwaka huu ukiweka katika mzani, unaona kipi ni kipi kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza vikosi ni unaposema vikosi, kikosi cha mwaka jana tunashukuru kwa sababu hatukushuka daraja na tulipambana kadri ya uwezo wetu. Na msimu huu tumetoka katika pre-season, tumefanya vizuri kwa pre-season, lakini mwelekeo ni kwamba timu yetu na imani kubwa itafanya vizuri kwa sababu benchi la ufundi limesheheni watu ambao wana uzoefu katika ligi kuu, na imani kabisa watu wa Mwanza wanajua mtu alipandisha ligi ni Bwana Makata na Renato Shija, na ndio wamekuja kwetu. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba ni mechi nzuri na watu wa Mwanza watafurahia. Kwanza zimekutana timu zote zenye majina yanayofanana, PP, Pamba na Prison. Kwa hiyo na ufunguzi wamefanya TFF, mimi nawapongeza kufanya mechi moja ya kukutanisha timu hizi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni nzuri, tupate burudani siku ya mwisho tufurahie, kwa sababu mwalimu alipandisha timu kwanza na watu wa Mwanza wamemfurahia kwa sababu alipandisha, na imani kabisa yuko upande wetu na sisi tumekuja kwenu. Kwa hiyo na imani kesho tukimaliza mechi tupeane mikono. Mpira siku zote ni furaha.
Asante. Swali
Inakuwa ni ufunguzi wa ligi kama ambavyo umesema, lakini pia ni mechi ya kwanza ambayo inaonyesha dira ya timu inahitaji nini katika msimu husika. Pengine unaweza ukatuambia msimu huu mmedhamiria nini? Msimu jana mlikuwa na kauli ya kuingia kwenye top 4 ikashindikana. Msimu huu mnakujaje?
Ni kauli nzuri ndugu mwandishi. Sisi hapa kama nilivyokuambia katika top 4 imani yetu sisi kwanza ni ubingwa. Tukishindwa tuingie top 4. Hamna timu ya hizi katika hizi timu 16 ambayo inasema kwamba yenyewe imecheza ligi kushuka daraja. Sisi Tanzania Prison tumejipanga kabisa kuchukua ubingwa.
Tukishindwa tuwe ndani ya top 4. Ndio imani yetu kubwa, kwa sababu mimi ndio maana nikakwambia hata Pamba siwezi kuidharau, siwezi kuidharau sijui nani Namungo, siwezi, timu zote zinataka ubingwa. Siku ya mwisho tunapocheza ndio hivyo, matokeo yakitokea inakuwa ni Mwenyezi Mungu tena. Lakini kifupi ni kwamba si timu yetu, benchi la ufundi limesheheni watu ambao wana uzoefu na watu ambao wapambanaji. Wachezaji tuliwasajili na wao wengine wamepandisha timu kutoka championship kuileta ligi kuu, kwa hiyo wana uzoefu. Na hao waliokuwa wamebaki waliokuwa Tanzania Prison ni wachezaji wazoefu. Tuna wachezaji ambao wana miaka mingi Tanzania Prison. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwamba tuna kikosi kipana ambacho tunaweza tukapanga listi hata mbili zikatoka na zikapambana na timu yoyote.
Asikile bado yupo.
Asante. Huyu ni Mwalimu Kazumba.